بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قوله مثل قولهم في خطاب المشركين أفي الله شك. قالت الرسل في خطابهم للمشركين أفي الله شك فاطر السماوات والأرض. Mfano wa maneno yao mitume walipowaambia washirikina afillahi shakun, je kwa Allah kuna shaka? Mitume waliwaambia washirikina hivyo, afillahi shakkun fatiri samawati wal ard yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum, je kwa Allah kuna shaka? Allah muumbaji mwenye kuumba mbingu na ardhi anakulinganieni tauhid ili akusameheni madhambi yenu. Qala wa hadha min babi nafi, hii ni katika upande wa kukanusha. Ay fala ahada yashukku fillahi subhanahu wa ta'ala, hakuna yoyote anayetia shaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinna ar-rusula yuriduna an yulzimukum bitauhidi al-uluhiyya, lakini mitume wanataka kukulazimisheni muamini hii tauhidi al-uluhiyya. Ndio walipowaambia afillahi shakkun fatiri samawati wal ardi, mitume wanakusudia kukulazimisheni muamini tauhidi al-uluhiyya. قوله تعالى هل من خالق غير الله، هذا استفهام إنكار، hakuna muumbaji isipokuwa Allah. Falaysa hunaka man yaqul inna hunaka khaliqan ghayra Allah, hakuna mtu anayesema kwamba kuna muumbaji asiyekuwa Allah. Wa hadha ilzamu lahum, hii pia ni kuwalazimisha waamini hiyo tauhidul uluhiyya, sababu wanaamini kwamba hakuna muumbaji isipokuwa Allah. Kwa hiyo wanalazimika kuamini pia kwamba yeye pekee ndiye anayestahiki kuabudiwa. Qawluhu watanhahum an shirki al-ibada, watanhahum an shirki al-ibada. Walidha qala ta'ala walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Mitume wanawakataza shirki ya ibada. Hadha alladhi jaat ar-rusulu bil amri bihi wan-nahyi an dhiddihi, hili ndio ambalo mitume amelileta kuliamrisha, yani tauhidul ibada, na kukataza kinyume chake ambao ndio hiyo ashirki fil ibada. Wa huwa tauhidul ibada, hili waliloleta mitume kuliamrisha na kukataza kinyume chake, huwa tauhidul ibada. Imeandika wanuhu, Kwani imeandikwa wanuhu sio? Wa huwa tauhidul ibada, hili waliloleta mitume na kuliamrisha ni tauhidul ibada, tauhidul uluhiyya. Qawluhu faafada biqawlihi fi kulli umma, katika aya walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, tulipeleka katika kila umma tukawapelekea mtume na kuwaambia muabuduni Allah peke yake. Faafada biqawlihi fi kulli umma anna jami'a al-umam lam yursal ilayhim ar-rusulu wa lam tub'ath ilayhim illa litalabi tauhid al-ibada. Neno lake Allah fi kulli umma ni kwamba umma zote hawakupelekewa mitume, walam tub'ath ilayhim illa litalabi tauhid al-ibada, isipokuwa kwa kuwataka waamini hii tauhidul ibada, tauhidul uluhiyya. Hadha shay'un musallamun wa ma'ruf, hili jambo linakubaliwa na ni jambo maarufu kwamba mitume wameletwa kwa ajili ya kulingania tauhidul ibada.
Wala yukabiru fihi illa muanid, wala halipingi jambo hilo isipokuwa mtu muanid, mwenye inadi, kama hao malahida wanaosema kwamba eti mitume wameletwa kulingania tauhidur rububia, si tauhidul uluhiyya. Qawluhu la lita'arruf bi anna Allaha huwa al-khaliq lil'alam, si kwa kuwafahamisha watu kwamba Allah ni mwenye kuumba dunia. Mitume hawakuletwa ili kuwafahamisha watu kwamba Allah ni muumbaji wa dunia, wa annahu rabbus samawati wal ardi, na kwamba yeye ndiye Mola wa mbingu na ardhi. Fa innahum muqirruna bihadha, wao washirikina wanakubali hili. Qawluhu la lita'arruf bi anna Allah huwa al-khaliq lil'alam, ay ma ja'at lita'rifi hadha, mitume hawakuja kwa ajili ya kulielezea hili la kwamba Allah ndiye mwenye kuumba dunia, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye muumbaji wa kila kitu. Hawakuja kulielezea hili na kulitangaza hili, liannahum ya'rifuna hadha, wao wanajua hili na wanalikiri. Hal tu'arifuna shay'an yuqirruna bihi, hal tu'arifuhum shay'an yuqirruna bihi, je, mitume wawafahamishe jambo ambalo wanalikubali? Itakuwaje? Haiwezekani. Haiwezekani kwamba mitume ameletwa kuwafahamisha watu na kuwalingania watu jambo wanalolikubali na kulikiri. La, wameletwa kuwalingania watu jambo ambalo wanalikataa hawa washirikina, ambalo ndio hiyo tauhidul uluhiyya. Wameletwa mitume, vitabu vimeteremshwa kwa ajili ya kuwalingania hao washirikina tauhidul uluhiyya, si tauhidul rububiyya. Qawluhu fa innahum muqirruna bihadha, ay bikalamihim wa nutqihim wa shahadati alqur'ani alayhim, wa wanalikubali hili la tauhidul uluhiyya kwa maneno yao na kutamka kwao na ushahidi wa Qur'ani juu yao. Qur'ani inasema ukiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, wanasema ni Allah. Kwa hii wanakiri. Walihadha lam tarid alayatu fi alghalib illa bisighati istifhami at-taqrir. Kwa hili, kwa sababu hii hazikuja aya nyingi katika ghalib, mara nyingi isipokuwa kwa sigha hili la istifhamu at-taqrir, istifhamu ya kuthibitisha. Nahwu hal min khaliqin ghayru Allah, je, kuna muumbaji asiyekuwa Allah? Takrir ni kwamba hakuna muumbaji isipokuwa Allah. Afaman yakhluqu kaman la yakhluqu, je, anayeumba ni kama asiyeumba? Si sawa. Yote ndio istifhamu takriri. Afillahi shakkun fatiri samawati wal ardi, je, kwa Allah kuna shaka? Allah muumbaji wa mbingu na ardhi, hakuna shaka. Aghaira Allahi attakhidhu waliyan fatiri samawati wal ardi, je, isiyokuwa Allah mimi nimfanye ni wali Allah muumbaji wa mbingu na ardhi? Siwezi kufanya hivyo. Sifahamu takriri. Hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni, huku ndiyo kuumba kwa Allah, kaumba mbingu, ardhi, kila kitu. Nionesheni vimeumba nini hivyo mnavyoviabudu badali ya Allah. Faaruni madha khalaqa alladhina min duni, nionesheni vimeumba nini hivyo mnavyoviabudu badali ya Allah. Aruni madha khalaqu min al-ard am lahum shirkun fi samawati, nionesheni vimeumba nini katika ardhi hivyo mnavyoviabudu, au vina ushiriki katika mbingu na ardhi, na katika mbingu, kwamba vyashirikiana na Allah katika uumbaji wa mbingu. Kullu hadha istifham taqriri lahum liannahum bihi muqirrun. Yote hizi ni istifham taqrir wao, kwa sababu wao wanakiri jambo mambo hayo na wanathibitisha. يقول شيخ الفوزان حفظه الله: قوله إلا بصيغة استفهام التقرير يعني ليس استفهام استخبار، hii sio kutaka kufahamu kwa kuelezea, wa inma huwa taqrir wa ithbatu lima yaqulun, hii ni kuthibitisha wanaoyasema, wa ilzamu lahum bihi, Na kuwalazimisha hayo wanayosema kwamba kumbe wakiri kwamba Allah ndiye muumbaji wa mbingu wa ardhi na kila kitu, lazima wakiri kwamba Allah ndiye anayestahiki pekee kuabudiwa. Wa ilzamu lahum bihi. Qala walamma dhakara anna Allah khalaqa as-samawati wal ard, alipotaja kwamba Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi, qala hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni bali adh-dhalimuna fi dhalalin mubin. Huku ni kuumba kwa Allah, nionesheni vimeumba nini hivyo wanavyoviabudu badali ya Allah, bali madhalim wako katika upotevu ulio wazi. Qauluhu ta'ala faaruni, hadha tahaddi lahum, hii ni changamoto kwao. Hadha tahaddi lahum madha khalaqa alladhina min duni, hivyo wanavyoviabudu vimeumba nini? Alladhina ta'budunahum aruni shay'an khalaquhu, hivyo mnavyoviabudu min duni la, nionesheni kitu gani vimeumba. Havikuumba hata mdudu. Qawluhu istifhamu taqriri lahum li'annahum bihi muqirrun, sababu wanayakubali haya na kuyakiri. Fahuwa ilzamu lahum, hii ni kuwalazimisha. Li'annahum muqirruna bihi, sababu wao wanayakiri na kuyakubali haya. Aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawati, nionesheni vimeumba nini, wao wameumba nini katika ardhi, au wana ushiriki katika kuumba mbingu Allah. Ituni bikitabin min qabli hadha au atharatin min ilmin in kuntum sadiqin, nileteeni kitabu, nileteeni maandishi kabla ya kitabu hiki, nileteeni kwamba wao wameumba kitu chochote. Au atharatin min ilmin, au athari ya ilmu yoyote, in kuntum sadiqin, mkiwa nyinyi ni wa kweli. Fastadalla alaihim bilaqli wan-naqli, kwa wamepewa dalili za kiakili na dalili za nukuu. Kwa dalili zote hizi ni kwamba hawastahiki hao masanamu na miti na mawe na nini, havistahiki kuabudiwa. Anayestahiki kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika la. Kuna dalili za kiakili na pia dalili za nukuu. Qawluhu wa bihadha ta'rifu anna almushrikin lam yattakhidhu al-awthana wal-asnama wa lam ya'buduha ولم يتخذوا المسيح وأمه ولم يتخذوا الملائكة شركاء لله تعالى لأجل أنهم أشركوهم في خلق السماوات والأرض وفي خلق أنفسهم، بل اتخذوهم لأنهم يقربونهم إلى الله زلفى كما قالوه. Na kwa hili utajua kwamba washirikina hawajafanya hayo masanamu yaliyochongwa kwa sura za wanadamu na masanamu mengine, na hawakuyaabudu hayo. Walam yattakhidhu almasiha wa ummahu, wala hawajamfanya Nabii Isa na mama yake kwamba ni waungu. Walam yattakhidhu almalaikata shurakaa lillahi ta'ala, na hawajawafanya malaika kuwa ni washirika wa Allah mtukufu. Liajli annahum ashrakuhum fi khalqi samawati wal ardi, hakuwafanya hao ni waungu kwa ajili kwamba wamewashirikisha katika kuumba mbingu na ardhi, wa fi khalqi anfusihim, na katika kuumba nafsi zao. Bali ittakhadhuhum liannahum yuqarribunahum ila Allahi zulfa, bali wamewafanya hao ni waungu kwa sababu wanawaweka karibu kwa Allah, kuwaweka karibu. Kama qalu, kama walivyosema hivyo wenyewe, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Wanaamini kwamba hawa hawaumbi, hawafanyi lolote, masanamu hayaumbi wala hayawezi kufanya hivyo, lakini wanawaabudu liyuqarribuhum ila Allahi zulfa. Fahum muqirrun billahi ta'ala fi nafsi kalimati kufrihim, wao wanakubali, wanamkubali Allah ta'ala katika nafsi ya maneno ya ukafiri wao. Wanakubali kwamba Allah ndiye mwenye kuumba kila kitu, lakini Wanadai kwamba vitu hivyo wanavyoviabudu min dunillah vinawaweka karibu na Allah, kuwaweka karibu. Wa annahum shufaau inda Allah, wanadai kwamba wao ni waombezi shafaa kwa Allah. Hayo masanamu na miti wanayoiabudu eti itakwenda kuwaombea shafaa kwa Allah. Qala Allahu ta'ala, qul atunabbiuna Allaha bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Waambie, hivi nyinyi mnamfahamisha Allah vitu ambavyo havijui katika mbingu wala katika ardhi? Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, kutakasika kwa Allah na kutukuka kwake na hivyo wanavyomshirikisha. Qauluhu bal ittakhadhuhum liannahum yuqarribunahum ila Allahi zulfa kama qaluhu. Qala ta'ala ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuwaabudu hao masanamu na vitu vingine isipokuwa watuweke karibu kwa Allah, kutuweka karibu. Hivi ndivyo wanavyosema hao washirikina wa mwanzo. I'tarafu annahum ya'budunahum lakin li ayi shay'in, wamekiri kwamba wanawaabudu, lakini kwa sababu gani wanawaabudu? Liyuqarribuna ila Allahi zulfa, ili watuweke karibu na Allah, kutuweka karibu. Walaysa liannahum yakhluqun wayarzuqun wayudabbiruna alkaun, si kwamba wanaabudu kwa sababu wanaumba na wanatoa riziki na wanafanya mambo yote duniani kama anavyofanya Allah, si kwa sababu hiyo. Wakadhalika halu ubadi alquburi alyawm, na ni kama hivyo hali ya wenye kuabudu makaburi hii leo. Idha sa'alta ayya wahidin minhum, ukimuuliza yoyote katika wao, yaqulu ana a'lamu, mimi najua, annahum la yakhluqun wala yarzuqun, kwamba hawa maiti hawaumbi wala hawatoi riziki, najua hayo. Walakin haulai salihun wa uridu an yashfa'u li inda Allah, hawa ni watu wema, nataka waniombee shafaa kwa Allah. Hawa kuburiyun sasa hivi ukiwauliza watakwambia lakini hawa ni watu wema na waomba ili waniombee shafaa kwa Allah. Ndio ushirikina wa mwanzo ni huu huu. Ushirikina waliopita ndio hivyo hivyo itikadi yao. Wakiambiwa wamfanya ushirikina hawataki, wasema hatuabudu hawa, sisi wataka watuombee kwa Allah. Ndio ushirikina wa mwanzo huo. Qauluhu fahum muqirruna billah fi nafsi kalimati kufrihim, makafiri hao washirikina hao wanamkubali Allah kwa nafsi ya maneno ya ukafiri wao. Muqirruna billahi fi tauhidi rububiyya, wanamkubali Allah katika tauhidu rububiyya kwamba ni muumbaji wa kila kitu. Qauluhu wa annahum shufa'a'u 'inda Allah, na kwamba wao ni waombezi shafaa kwa Allah. Innama ittakhadhuhum liannahum ya'taqiduna fihim ash-shafa'ata faqat, wamewafanya ni waungu kwa sababu wanaitakidi kwao shafaa tu, kwamba watakwenda kuwaombea shafaa hayo masanamu na hao maiti wanaowaomba watakwenda kuwaombea shafaa kwa Allah. Ya'taqiduna fihim alwasata bainahum wa baina Allah liqada'i hawaijihim, wanaitakidi kwao alwasata, ukati na kati baina yao na baina ya Allah ili kukidhi haja zao. Wakaanna Allah la yaqdi hawaij ibadihi illa biwasitati ta'ala Allahu an dhalik, kama kwamba Allah hatekelezi haja za waja wake isipokuwa kwa wasita. Nani kawaambia hivyo? Nani kawaambia kwamba Allah hatekelezi haja za waja wake mpaka waja wake watengeneze wasita baina yao na baina ya Allah? Nani, dalili gani imesema hivyo? Hakuna dalili hata moja kwamba Allah ni kama viongozi wa duniani. Huwezi kufika kwa rais mpaka upitie kwa governor, sijui nani, waziri, kadha kadha, mpaka Allah si hivyo. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hayuko hivyo Allah. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Hiyo wasata na iko wapi katika Qur'ani na hadithi?
Anna Allaha la yaqdi hawaija ibadihi illa biwasita, kama kwamba Allah hatekelezi haja za waja wake isipokuwa kwa wasita huo wa watu wengine. Taala Allahu an dhalika, Allah ametukuka na hilo, hana haja ya wasita. Qawluhu qala Allahu ta'ala qul atunabbi'una Allaha bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Waambie hivi mnamfahamisha Allah mambo ambayo hayajui yaliyo mbinguni na wala katika ardhi. Ay la ya'lamu anna lahu shurakaa wa usataa wa shufaa, yani Allah hajui kwamba ana shuraka washiriki wake na usataa wale walio katikati, wa shufaa na waombezi shafaa. Allah hajui hayo. Kama yattakhidhu dhalika almuluk alladhina la yadruna an ahwali raiya, kama wanavyofanya hivyo wafalme wa duniani ambao hawajui hali za raia. Fayatihim man yablughuhum au man yuballighuhum, halafu anawajia wafalme wao yule atakayewafikishia hali za raia. Anna raiyata fihim kadha, kwamba raia wako kadha, raia wanahitaji kadha, raia wana malalamishi kadha. Allah si hivyo. Wa anna fulanan muhtajun, fulani ana haja fulani. Waliyul amri la yadri, kiongozi wa duniani hajui hayo. Amma Allahu jalla wa ala fa innahu ya'lamu kulla shay, ama Allah azza wa jalla anajua kila kitu, anajua haja za waja wake wote. Walaysa bihajati liman yuballighuhu an hawaiji ibadihi, Allah hana haja ya mtu atakayemfikishia haja za waja wake. Allah hana haja hiyo, ni mjuzi wa kila kitu, alimul ghaibi wa shahada. Wa qawluhu ta'ala, sasa hawa wanatanguliza akili wanamfananisha Allah na wafalme wa duniani, sivyo? Ni makosa makubwa. Wa qawluhu ta'ala qul atunabbi'una Allaha bima la ya'lamu fis samawati wala fil ardi qala hadha inkarun alayhim, hii ni kuwakataza. Falladhina yattakhidhuna shufa'aa wal wasaita kaannahum yaqulun inna Allaha la ya'lamu illa biwasitati haula alladhina yukhbirunahu bihawaiji nnas. Hawa wanaofanya wasait na shufaa kama kwamba wanasema Allah hajui haya tulionayo isipokuwa kwa wasita wa hawa ambao watamuelezea haja za watu. Ni moja kwa moja kwamba wanapinga ilmu ya Allah, kwamba Allah hajui kitu mpaka apelekewe na hawa tunaowaomba, tena maiti apelekewe habari na maiti. Ni vipi sasa? Wa hadha tanaqusu lillahi, hii ni kumpunguzia Allah ukubwa wake na utukufu wake. Qala ta'ala subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, kutakasika kwake subhanahu wa ta'ala na hivyo wanavyomfanyia ushirikina. Fanazzaha nafsahu an hadha wasammahu shirka, Allah akaitakasa nafsi yake na hili, akaliita hilo ni ushirikina. Hilo akaliita ni ushirikina, la kwamba Allah hajui kitu mpaka kwa usataa na shufaa. Allah ameliita hilo ni ushirikina. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ma annahum yaquluna haulai shufaa wa lam yaqulu haulai shuraka wa ma'a dhalika Allahu sammahu shirka. Wao wanasema hawa ni washufaa, waombezi shafaa, hawajasema hawa ni shuraka wa Allah, washirika wa Allah. Lakini pamoja na hivyo Allah ameita hili ni ushirikina, wajiepushe nalo, wawache mambo hayo ya usataa na shuraka na nini, wawache. Faja'ala Allahu ta'ala ittikhadhahum lishufa'ai shirka, Allah akajalia kufanya kwao shufaa ndiyo ushirikina. Faja'ala Allahu ta'ala ittikhadhahum lishufa'ai shirka wanazzaha nafsahu anhu, Allah akafanya hiyo kufanya kwao shufaa, waombezi shafaa, ni ushirikina, na Allah akaitakasa nafsi yake na ushirikina huo. Liannahu la yashfa'u indahu ahadun illa biidhnihi, kwa Sababu haombi shafaa kwa Allah yoyote isipokuwa kwa idhni yake. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni. Qawluhu faja'ala Allahu ta'ala ittikhadhahum lishufa'a'i shirka wa nazzaha nafsahu anhu mujarradu ittikhadhihim lishufa'a'i shirkan billahi azza wa jalla. Mujarrad wa kufanya kwao waombezi shafaa ni kufanya ushirikina kwa Allah azza wa jalla. Waqad nazzaha nafsahu anhu, na Allah ameitakasa nafsi yake na ushirikina huo. Wa hum yaquluna hadha laysa bishirki, hawa wanasema si ushirikina, bal hadha tawassul, hii ni tawassul. Wanadai hivyo mubtadia kwamba huu si ushirikina, ni tawassul. Tawassul bil amwat. Ha? Vipi matawassal kwa maiti? In tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Muomba vipi maiti na hawasikii? Na hata wakiwasikia pia hawakubali dua zao, si mpaka Allah akubali huyo shafii, huyo anayeomba shafaa. Idhan huu ni ushirikina, si tawassul. Si tawassul, huu ni ushirikina. Wayahtajuna bil aya ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Wanatolea hoja aya hii, enyi mlioamini mcheni Allah na mfanyieni wasila. Wabtaghu ilayhi alwasila, takeni kwake wasila. Yaqulun alwasila annaka taj'alu wasita bainaka wa baina Allah. Wanasema hawa wazushi kwamba wasila ni kwamba wewe ufanye wasita baina yako na baina ya Allah. Hii ndiyo aya wanaoitolea dalili. Alhaqu anna alwasila hiya alibadatu allati tuqarribu min Allah. Wasila ni ibada ile inayoweka mtu karibu na Allah. Hadhi ya alwasila, sala zako, sadaka zako unazifanya ndio wasila, sio watu. Hadhi ya alwasila. Amma alwasita fala dakhla laha fima bainaka wa baina Allah. Ama huo wasita unaodai hauna, yani hakuna baina yake na baina ya Allah wasita. La dakhla laha, la dakhla laha, wasita hauhusiani fima bainaka wa baina Allah, katika yaliyo baina yako na baina ya Allah. Fahum fassaru alwasila bighairi tafsiriha, kwa wao wamefasiri wasila kwa isiyo kwa tafsiri yake iliyokusudiwa na Allah. Allah hakufasiri hivi. Kama ingekuwa kuna wasila huu, masahaba wangefanya kwa Mtume sallam baada ya kufa kwake, mbona hawakufanya wasita? Qauluhu li'annahu la yashfa'u indahu ahadun illa biidhni, kwa sababu hakuna yoyote atakayeomba shafaa kwa Allah isipokuwa kwa idhni yake. Walaysa kamuluki dunya, si kama wafalme wa duniani. Yashfa'u indahum ash-shufa'u walau lam ya'dhanu, wanaomba kwao wale shufaa waombezi shafaa hata kama hawajatoa idhni. Waqad la yardhauna aidan, na huenda pia wafalme wa duniani wasiridhie pia bishufaai indahum, kwa hao wanaombea shafaa. Si lazima wakubali hawa duniani. Hawa duniani pia wakiomba shafaa si lazima wakubali, si ndio? Sasa vipi Allah? Walakin Allah jalla fi ulah laysa bihajatin ila shufaa, lakini Allah azza wa jalla hana haja ya kuwekewa hao shufaa waombezi wa shafaa. Fahuwa subhanahu ya'lamu ibadahu wa yuridu an yarhamahum duna alhajati ila ahadin min ash-shufaa. Allah subhanahu wa ta'ala anawajua waja wake na anataka kuwahurumia waja wake bila ya kumhitajia yoyote awaombee shafaa. Wa innama bi ikhlasi al-ibada wad-du'a lillahi subhanahu, isipokuwa kwa kumtakasia Allah ibada zake na kumwomba Allah azza wa jalla. Wallahu qaribun mujib, na Allah yuko karibu mwenye kujibu dua za wenye kumwomba. Fa akhlisu du'a lillah, takaseni dua kwa Allah. Fallahu jalla wa ala qal wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa lam yakun ud'uni biwasitati fulanin wa fulan.
Mola wenu anasema niombeni nitakujibu dua zenu. Hajasema niombeni kwa wasita wa fulani na fulani, bali duuni mubashara, niombeni moja kwa moja, astajib lakum, nitakujibu dua zenu. Wa huwa yanzilu ila samai dunya kulla laylatin hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir, na Allah anashuka mbingu hii ya duniani kila usiku inapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku anashuka. Allah anasema fayaqulu hal min mustaghfirin, je, kuna mtu mwenye kuomba msamaha nikamsamehe? Hal min taibin, je, kuna anayetubia nikamsamehe madhambi yake? Hal min sailin, hal min da'in, je, kuna mwenye kuomba anayoyataka? Fayustajabu lahu, akakubaliwa na kujibiwa dua zake. Kila usiku inapofika thuluthi ya mwisho ya usiku Allah anashuka na kusema hivi na kuuliza watu, je, kuna mwenye kuomba maghfira nikamsamehe? Je, kuna mwenye kutubia? Je, kuna mwenye kuomba lolote la kheri nikampa? Kila siku. Hakusema kwamba muombeni fulani basi mimi niko hapa karibu duniani muombeni mtu fulani, hajasema hivyo. Fala hajata ila alwusatai washufaa, hakuna haja ya hao wusatai na shufaa, waombezi wa shafaa, hakuna haja hiyo. Fakaifa yuthbituna lahum lam ya'dhani Allahu lahum fi shafaa, fakaifa yuthbituna shufaa lahum lam ya'dhani Allahu lahum fi shafaa wala hum ahlun laha wala yughnuna anhum min Allahi shay'a. Vipi wanathibitisha waombezi shafaa ambao Allah hajawaruhusu kuomba shafaa wala si wastahiki wa shafaa? Fakaifa yuthbituna shufaa lahum lam ya'dhani Allahu lahum fi shafaa wala hum ahlul laha. Vipi wanathibitisha waombezi shafaa na Allah hajawaruhusu kuomba shafaa wala hawastahiki katika shafaa? Wala yughnuna anhum min Allahi shay'a, wala hawatoshelezi kwa Allah jambo lolote. Hao wanaoomba shufaa hawatoshelezi na lolote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu fakaifa yuthbituna shufaa lahum lam ya'dhan Allahu lahum fi shafa'a, Allahu ma amara an yuttakhadha wasaitu bainahu wa baina khalqihi, Allah hajaamrisha wafanye watu wakati na kati baina yake na baina ya viumbe vyake. Walwasaitu la ta'thira laha fima yuriduhu Allah subhanahu wa ta'ala, hawasait hawana taathira yoyote katika anayotaka Allah azza wa jalla. Fallahu fa'alun lima yurid, Allah ni mwenye kufanya anayoyataka. Fala hajata ila ittikhadhi shufaa walwusataa allati yuzayyinuha shayatinul insi wal jinni. Allah hana haja ya kufanyiwa waombezi shafaa na hao watu wakati na kati ambao mashetani na majini ndio wanaowapambia hao. Yuzayinuha shayatinul insi wal jinni, shetani ndiyo anayewapambia kwamba fanyeni shufaa, fanyeni usata. Ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum, lianna ash-shaytana yuhawilu an yasrifaka an ibadati llahi asla, sababu shetani anajaribu kukuondosha wewe na kumwabudu Allah kabisa. Shetani analingania ushirikina. Shetani ndio dawa yake ya ushirikina. Wayaqulu laka ittakhidh wasaita fa anta mudhnibun wala tasilu ila Allah. Shetani anakuambia hivyo, fanya wewe wasait, watu wakati na kati, wewe una madhambi, huwezi kufika kwa Allah akakusamehe. Watastahi min Allah, wewe unamuona haya Allah. Fattakhidh wasaita wa shufaa, kwa hiyo fanya watu wakati na kati na waombezi shufaa. Yuridu an yufsida alayka ibadatak, shetani anataka kukuharibia ibada zako. Hadha alladhi yuriduhu shayatinul insi wa shayatinul jinni wa shayatinul insi. Hili ndio wanalolitaka mashetani wa majini na mashetani wa watu, wanataka kukuharibia ibada zako, wakutie katika ushirikina. Faidha raa minka raghbatan fi ibadati llah, shetani akiona kwako una mapenzi ya kumwabudu Allah sana, adkhala alayka ma yufsidu ibadatak, anaingiza kwako yale yatakayoharibu hiyo ibada yako.
Wayaqulu laka, na anakwambia ittakhidh wasaita, fanya hao watu wakati na kati, fa anta mudhnibun wala tasilu ila Allah, wewe ni mwenye madhambi hufiki kwa Allah. Hadha alladhi yuriduhu shayatinul jinni wa shayatinul insi, hili ndio analolitaka mashetani wa majini na mashetani wa watu, ndio wanalotaka kukuvurugia na kukuharibia ibada zako na kukutia katika ushirikina. Inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Ndio dawa ya mashetani, wanalingania wale wafuasi wao ili wawe ni watu wa motoni. Kwa hiyo hawa mashetani ndio waliowababaisha wakawapambia pambia, waweke wasait, waweke shufaa, wawaombee kwa Allah. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.